Gloria Muliro, Karis, Garden Angel.
Jesus Lord Yeah.
Diapan. Papa Case, go on so glorious.
Tuko Facebook Live. Tuko Facebook Live. Tuko Facebook Live. Lazima niende na hiyo morali, yani hiyo iko kwa hiyo song yani. Mwana timu kubwa. Let's do this. Tuko sawa, sauti picha imeweza mwana timu kubwa, tupige gumzo hapa katika neno la Bwana, tafakari haswa itakuwa poa zaidi. Kama tuko sawa, unaweza niashiria tu kwenye Facebook Live hapo itakuwa poa zaidi. Kama picha imeweza, sauti kama imeweza pia itakuwa sawa ukinijuza mwana timu kubwa. Kina Helen Nyakianda, unasema Gadhimu Munyo well represented, kumaanisha unatupata. Chadi Mkono unasema tuko sawa, so tuendelee, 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 tuendelee. Happy Boy kesho unasema tuko sawa. Okay. Nadhani tunaweza kuendelea. Kama hujajumuika nasi, tafadhali jumuika nasi kwenye Facebook Live. Asante sana Biba Edan, Laura Clear, Arab Kamena kuona pale, asante sana. Itakuwa poa zaidi sote kujumuika pamoja. Helen Nyakianda na kuona, asante sana. So wow, mwanati mkubwa leo, tusikie kile Mwenyezi Mungu anatunenea na anarudi kule nyuma, mwanati mkubwa, wakati ambapo Abrahamu alikuwa anahakikishiwa kwamba atakuja pata watoto wengi. Aliambiwa tazama juu ama mwanati mkubwa. Okay, kama nakumbuka vizuri, lakini watoto utakuwa na watoto wengi, kama namna nyota walivyo juu angani, utakuwa na watoto wengi kiasi hicho, mwanati mkubwa. Na kila season ya Krismasi mimi hujipata nikifikiria kuhusiana na nyota. Nyota hutajwa mara nyingi katika msimu wa Krismasi. Kwa hivyo hatuwezi lenga nyota na nafasi ambapo nyota ilichangia kwa Kristo kuweza kutambulika ni wapi alikozaliwa. Nyota tu, nyota ni wapi Kristo alikozaliwa. Na huenda ushasikia nyota, ushajua pengine naenda wapi na ujumbe huu, mwanatimu mkubwa. Nyota ni baadhi ya kazi ya mikono ya Mungu, ni kile Mwenyezi Mungu aliumba. Na mwanatimu mkubwa, kulikuwa na nyota nyingi sana, si ndio? Nyota ni wengi, lakini mwanatimu mkubwa, tukiongea tu ukweli, kuna nyota moja pekee ambayo wataalam walifuata. Nyota ni nyingi sana, lakini kuna nyota ambayo wataalam, mwanatimu mkubwa, walifuata, na waliifuata kwa sababu walijua hii nyota itatufikisha alikozaliwa mfalme. Mwanatimu mkubwa, tuko nawe katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 2, tukianzia tu pale 1. Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu. Wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Kuna nyota nyingi, lakini tumeiona yake. Kuna nyota ya kila aina, lakini tumeiona yake, tukaja kumwabudu. Mwanatimu mkubwa, naangalia maisha yetu sasa hivi, na hakika tumebarikiwa na uwezo tofauti tofauti. Kama vile nyota moja itang'aa zaidi, nyingine ing'ae kiasi fulani. Hapo nchini, hapo ulimwenguni, tuna nyota tofauti tofauti. Mwanatimu mkubwa, kwa mfano, mimi ninaimba, mimi ninaigiza, mimi ni mtangazaji. Pengine nikitumia hizo kama nyota zangu, by the way ninachora pia. Lakini katika hizi nyota naweza sema nyota yangu kubwa zaidi ni utangazaji. Nyota yangu kubwa, nyota yangu, hizi nyingine ni nyota ambazo niko nazo, lakini ile ambayo najua Mwenyezi Mungu amekubali ing'ae zaidi. Sisemi kwamba muziki siko poa, La hasha, niko fiti. Enda YouTube angalia Amani Aila, my friend. Utaweza request nyimbo, utajua sasa tunaimba vibaya, lakini ile nyota tu ambayo imefunguka zaidi, mwana timu kubwa, ni ya utangazaji. Na sababu ya utangazaji inakuwa ni contact yako na yangu, mwana timu kubwa. Na ninashukuru kwa wale wote ambao wamejaliwa kupata watoto. Wengine wamewapatia majina yangu Amani Aila, wengine wametumia tu jina Amani, wengine wametumia jina Aila. Nashukuru tena sana. Lakini nakuuliza mwana timu kubwa, hii nyota yangu inakupeleka wapi? Hii nyota yangu inakufikisha wapi? Hii nyota yangu inakusaidia vipi? Huenda wewe si mtangazaji, lakini wewe ni mwanabiashara hodari sana. Unauza masuti, unachora, wewe ni dereva, wewe ni mkimbiaji matata sana, wewe ni mwanakandanda, wewe ni blogger, sijui unafanya nini mwanatimu kubwa, lakini kila mmoja amepewa nyota yake. Kila Krismasi ikifika, mimi hujiuliza, nyota yangu inapeleka watu wapi? Inawasaidia vipi? Najua si sote tutakuwa watangazaji wa Injili. Hata wewe ambao umeokoka lakini unahudumu katika kituo cha kidunia, mtu akikufuata namna unavyosoma habari, mtu akikufuata namna unavyofanya kipindi chako, hata akijaribu kukufuata, unajua ukifuata unaenda zaidi ya kutaka kujua huyo mtu ni nani na yuko vipi, unaenda zaidi, si kumsikia tu kwa mbali, unaenda zaidi na kujua huyo mtu uko vipi. Mtu akikufuata wewe atajipata akimwabudu Kristo Mwokozi. Wewe mpishi, vyakula vyako unavipika vizuri mpaka umeenda katika Instagram unaonyesha watu, uko katika Facebook, katika YouTube, watu wakikufuata wewe na uhodari wako wa upishi, wanaweza mpata Yesu mpaka wamuabudu. Wewe CEO, wewe rubani wa ndege, mtu akikufuata vizuri anaweza kujipata akimwabudu Kristo. Kuna watu ambao nyota zao sijui zilikuwa za namna gani, lakini mara ya kwanza walionekana wakielekeza watu kwa Kristo. Watu walipowafikia karibu ama walipofikia hizo nyota zao, wakarealize hapana, kumbe hii ilikuwa haitufikishi kwa Kristo, hii ilikuwa inafika kwao binafsi. End of the road, unampata ni yeye mwenyewe yuko pale. Alianza vizuri, alianza kuelekeza watu kwa Kristo, kumbe walipomfuata wengi, walipowafuata wengi wakarealize haifiki kwa Kristo, inafika kwa wao binafsi, wao wenyewe. Watu wakaanza kujipenda, wakasahau wito wao, na wakajipata mwanatimu kubwa wanatafuta tu following ili kila mtu afike kwao binafsi, hawampati Kristo. Watu walifungua makanisa, watu walifungua huduma mbalimbali, lakini kufika pale sio Yesu anahubiriwa sana. Mchungaji anasimama na anasema namna yeye mwenyewe akikuombea yeye, there's something about him, yeye akikuombea kila anasahau ni Kristo. Kwa hivyo utukufu wote anaupokea yeye kama mtumishi wa Mungu. Yaani watu waje kukufuata, wakikufikia tu wanakuona wewe, hawamuoni Kristo. Msimu huu wa Krismasi, mwanatimu kubwa, tunaweza kujifunza kwa kiumbe cha Mungu nyota, kwamba ni wataalam, si watu tu wa kawaida, ni wale magwiji wa kujua masuala ya nyota, wakajua hii nyota itatufikisha kwa Kristo. Na hakika walipofuata nyota, kiumbe cha Mungu, hakika walifikishwa alikozaliwa Kristo na hata wakamwabudu. Mchana wa leo, mwanatimu kubwa, naomba mimi na wewe tujiangalie na tujiangalie vizuri. Kuna wengine hata wanashindwa kupeleka familia yao kumjua Kristo. Wewe mwanaume, watoto wako wanajua mambo mengine ya kidunia, wajui Kristo. Mke wako haoni Kristo ndani yako, mme wako haoni Kristo ndani yako. Wewe kama mkubwa pale kazini, wewe ni boss, wewe ni CEO, vile unachapa deal zako pale, watu hawaoni Kristo, hawaoni Kristo.
Msimu huu wa Krismasi, mwanatimu kubwa, tunaweza kumwiga ama tunaweza kuiga hiyo nyota hapo ulipo, katika industry yoyote ambayo upo, tunaweza kuiga nyota. Watu wakikufuata watampata, watu wakikufuata kwa karibu watapata Kristo, ama watakupata wewe, ama watapata pepo fulani, ama watapata jini fulani, ama watapata tu pesa, ama watu wakikufuata ni nini watapata? Tumeitwa tuwaelekeze watu kwa Kristo, si kuwaelekeza watu kwetu sisi. Tuwaelekeze watu kwa Kristo. Wacha sisi tudidimie, lakini Kristo aonekane. Wacha sisi tushuke, lakini Kristo aonekane. Na akionekana, watu watasujudu mbele zake, watu watamwabudu huyu Kristo, uhai wao utahifadhiwa wakitufuata. Pengine wewe nyota yako imewekwa katika mdomo wako, namna unavyoongea, katika talanta yako, katika mali yako, katika uwezo wako. Wewe unajijua na unajijua vizuri. Hata kama we ni house help na unafanya kazi yako vizuri, ile familia ikikuona, ikikuangalia, ikikuzingatia sana, ikikupiga msasa, itaona Kristo. Hiyo familia itasema, wacha tufuate Mungu wa huyu mwanadada. Wewe shamba boy, wewe jamaa la kutengeza magurudumu, tires, mapancha, mtu akikuwa na conversation nawe anaweza kupata Kristo na hata kumwabudu. Mtu anaweza kukukumbuka kwamba ulisema jambo fulani na hilo jambo likamwelekeza kwa Kristo. Tunaweza kuiga hiyo nyota. Kulikuwa na nyota nyingi sana, lakini hawa walifuata nyota ya Kristo. Unaweza kuwa nyota ya Kristo kuanzia leo, mwanatimu kubwa. Unaweza kuwavutia watu kumpata Kristo na si watu kukupata wewe. Usiwe selfish na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Wacha watu wakija, wacha watu wakisikia mazungumzo yako, wacha watu wakiona talanta yako, wacha watu wakishuhudia baraka zako, uchumi wako, pesa zako, mali yako. Wacha wampate Kristo na wacha wamwabudu. Tuige hiyo nyota msimu huu wa Krismasi.
Ombi langu kwako na dua zangu.